Asante Mr. Speaker. Mr. Speaker, ni papa hapa ndani ya bunge wazi, bunge la Changamwe. Mr. Speaker, wananitambua kwa majina kama John aka Wajackoyah, #natingisha mti. Na ukitaka kujua ni mti gani, inaruhusiwa. Ukiniona nyuma pazia, nitakueleza mti ni gani. Mr. Speaker, mimi leo sitaki kwenda kule juu sana. Nataka kuchezea hapa hapa karibu. Hapa hapa nyumbani. Hapa hapa mahali mimi napiga kura. Nazungumzia, naongelea ndani ya Mombasa County. Mr. Speaker, kuna wenye tumesikia wameanza brcha mingi ambao sielewi. Chuma ya reli bado haijaongea, lakini ninasikia bado wameanza kutetemeka. Mr. Speaker, wacha nikuambie, hii sarakasi ambayo iko na speaker wa hii bunge la Mombasa la county hii, wacha niite ufedhuli na jambo ambalo alistahili kwa wakati huu yeye kama speaker kuwa anasimama na kuanza kuongelea siasa. Mr. Speaker, swali leo hii pale ndani ya Mombasa County, katika hiyo parliament, Mr. Speaker, kuna miradi mingi sana.
Mheshimiwa, take information. Oh.
Mpe mic aulize hiyo. Na Steve, wewe nilikwambia Steve kuanga na adabu kidogo.
Mr. Speaker, sir, thank you for this opportunity. Mimi nasimama ni kwa ajili yako, Mr. Speaker, sir. Can you please abide to the standing orders of this parliament? Kwa nini unaruhusu sisi tuna debate a motion that has not been moved by the motion mover?
It has been imekuwa hapa.
Motion mover alikuomba dakika 5. Ikiwa amepigwa 10-0, asimame na aseme amepigwa 10-0, he can no longer move his motion so that we can either withdraw it or we proceed with the matter.
I'm the one, I'm the one. My brother,
Ah, asante, asante, asante.
See John.
ni mimi.
Please.
John ameweka chini motion mover. So he wants the owner of the motion to move his motion before we debate it, Mr.
Asante.
Speaker, sir.
I'm the one.
Asante, asante mheshimiwa.
I'm the one.
Asante Mheshimiwa Speaker.
I'm the one.
Hiyo motion ya okay. Hiyo motion ya John na Mheshimiwa Oduor zilikuwa kidogo zinaambatana. So sikuona haja ya kuiweka nje sababu nilicompare na ile ya nani ya John ni kama zote zina, but you have a point, my brother.
Mr. Speaker,
Ah, shit, what?
Mr. Speaker, huyu mheshimiwa huenda ikawa alikuwa hapa, kumbe yuko mwili tu, lakini akili ama mawazo yote iko huko.
Thank you.
Kwa sababu mimi naongelea speech ya Aroro na hiyo mada imereziwa na Mheshimiwa John. Mada ya Mheshimiwa Oduor amesema tuchambue utendakazi wa Mombasa County. Kitambo mwaka uishe, imetusaidia ama haijatusaidia? But mimi siko huko, Mr. Speaker. Mimi niko hapa kwa matamshi ya na sarakasi zenye ambazo ziko na spika wetu wa bunge la county, Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi nashangaa leo hii anashinda kutuambilia ati sijui ati jicho pevu, ambapo tukijaribu kuangalia, Mr. Speaker, kwa wakati huu sio wakati wa speaker kuzungumzia mambo ya siasa, mambo ya jicho pevu, Mr. Speaker, kwa sababu mwezi mmoja ambao uko nyuma, wakati tumekuwa pale, Mr. Speaker, tuliambiwa kuna bills mingi ambazo ziko pale katika bunge la county na zimekwama, zimeshindwa kupitishwa, na ambapo nikijaribu kuzingatia zaidi, Mr. Speaker, ule jamaa hiyo ndio kazi yake. Kile ambacho mimi najua na nakiona yofight nacho sana, Mr. Speaker, ni kuwa yeye kazi yake ni kukusanya lawama, Kuwaweka kuwapatia unga kilo 1, mafuta, ati sasa hiyo ndio kampeni. Badala ya kufanya kampeni ukapitisha miswada pale ukasaidia gavana kukua two term. Wewe leo hii una shida kutuambia gavana, baadaye watakuja kutuambia gavana hafanyi kazi, na ilihali yeye na ma MCAs wake ambao ni wa chama cha ODM ndio wanaongoza, hawapitishi nini bills pale katika bunge. So Mr. Speaker, hiyo kalbu hiyo mimi ninaikashifu na nataka nimwambie mheshimiwa, kaa kwa ofisi, control letu tuletee maendeleo hapa. Kama utakuwa unafaa kukusimama kama gavana ndani ya Mombasa County, tutakupa kibali, na kama nakupa kibali ukae ukijua hii rangi ya Fanta imetuchokesha. Kutawala na rangi ya Fanta hiyo ni finally. Mr. Speaker, round hii tunaenda kufanya mabadiliko kuanzia juu kurudi chini. Mr. Speaker,
Patia kule.
Mr. Speaker, tunaenda kubadilisha hizi jamii ndogo ambao wanatuona kana kwamba ati hatuwezi tawala. Hapo sasa ndio tunatafuta hiyo nafasi, na wakati ndio huu, na ndiposa kuwa ujue ni wakati ndio huu na wakati ndio sasa.
Summarize mheshimiwa tafadhali.
Jicho Pevu aka Chuma ya Reli anaenda kukuwa governor wa Mombasa County 2027.
Asante. Asante mheshimiwa.